Na Joash Onsare kwa taarifa hiyo. Naam, na hatma ya jaji mkuu ikining'inia baada ya tume ya utumishi wa mahakama kuanza mchakato ambao huenda ukasababisha kuondolewa kwake, idara hiyo ya serikali sasa imetetea majukumu yake ikiangazia hatua zilizopigwa kutoka kwa mfumo wa uwajibikaji mdogo hadi kuwasilisha malalamiko na kupokea maoni. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ni kwamba mawakili chini ya mwenge wa Young Lawyers for Justice wametaka serikali kusitisha hulka ya kutisha mahakama na kukaidi maagizo ya mahakama.
Huku shinikizo la kujiondoa mamlakani kwa jaji mkuu Martha Koome kutoka kwa baadhi ya mawakili likishika kasi kufuatia madai ya utovu wa nidhamu na ufisadi, idara ya mahakama bado iko mbioni kutekeleza majukumu yake. Wakili Nelson Havi aliwasilisha ombi mnamo Januari 10 mwaka huu akimtaka Koome, naibu jaji mkuu Philomena Mwilu na majaji wengine watano wa mahakama ya upeo waondolewe madarakani. Shinikizo linapoongezeka dhidi ya Koome, mahakama hata hivyo inasema lengo na matarajio yake kuu zinasalia kuboresha maisha ya Mkenya binafsi na kubadilisha jamii kupitia haki. Akizungumza hapa jijini Nairobi mapema hii leo, msemaji mpya wa idara ya mahakama Paul Ndemo Maina ameangazia hatua zilizopigwa kutoka kwa taasisi isiyoeleweka hadi idara ya mahakama inayotafuta kila fursa kuelezea huduma zake kwa uwazi.
We have come from an unreliable institution, so low in public confidence and trust, to a place where we are receiving an overwhelming number of cases that are filed annually.
Ndemo amesema jumla ya kesi 516,111 zilifunguliwa mwaka 2024.
These cases are handled by 207 judges and approximately 600 magistrates and kadhis.
Wakati huo huo, mawakili walio chini ya mwenge wa mawakili wachanga nchini wameiomba serikali kusitisha hulka ya kutisha mahakama na kukaidi maagizo ya mahakama.
Kenya's judiciary, enshrined in Article 160 of the Constitution, is under unprecedented attack. The executive's wanton defiance of court orders, well-calculated attacks, intimidation and coercion of judges grossly violate the independence of the judiciary.
Mike Kagwango, TV47, Nairobi.